Nyingi ambazo zinafanyika, nafikiri hii ni miongoni mwa harakati ambazo
Akiwasilisha mada juu ya vyombo vya habari kuelekea uchaguzi wa marudio hapo tarehe 20 Machi mwaka huu, mhariri mtendaji wa gazeti la Zanzibar Leo Bi Nasma Haji Chum amesema upo umuhimu wa kuandika ukweli na uwazi kwa kuzingatia maadili na kutoa elimu ya uchaguzi kwa misingi ya demokrasia ili kuepuka mfarakano katika jamii.
Sasa katika vyombo vya habari vile vile tunapaswa tuchukue fursa ya kuelimisha wananchi masuala ya msingi. Kwa kawaida wagombea wanaposimama kwenye viriri huwa wana maneno mengi na wakati mwingine wanapandisha munkari mbaya sana. Sasa sisi waandishi tusiwe vivuli tukawa tunachukua yale kama aliyoyasema alafu tukawa tunaandika, kwa sababu miongoni mwa kama hayo ndio ambayo yanaleta mkanganyiko katika jamii.
Kwa upande wake, mwandishi mkongwe na mzoefu ndugu Ali Sultan akitoa mada ya uandishi wa habari kuelekea uchaguzi wa marudio amesema ni uchaguzi wa aina yake kwa vile waandishi wamezoea kuandika habari za kampeni, ambapo kwa sasa wanalazimika kujikita na masuala yanayohusu marudio ya uchaguzi na kushajiisha umma kushiriki uchaguzi huo.
Yaani kila kitu kitakuwa kile kile. Kwa hivyo sasa hivi tunasubiri tarehe 20 tunakwenda kupiga vote. Lakini nafikiri haitakuwa kikwazo kwao au marufuku kwao kuweza kuandika habari zinazohusu uchaguzi wa marudio na kuweza kushajihisha umma kuweza kushiriki au whatever katika hiyo uchaguzi wa marudio.
Naye Bi Valerie Msoka, mshauri wa masuala ya habari Internews na mwanzilishi wa chama cha Tano, amesema vyombo vya habari vina nguvu na sauti kubwa katika jamii.
Na mimi najua Malcolm X, mwanaharakati, alisemaga yeye kwamba hakuna kitu kilicho na nguvu duniani kama vyombo vya habari.
Akihitimisha mjadala huo, mkurugenzi mtendaji wa shirika la utangazaji Zanzibar ZBC, ndugu Hassan Abdullah Mitawi, amesema waandishi wa habari wana jukumu la kufanya uchunguzi wa habari kabla ya kuzitoa ili kuweka mazingira ya utulivu na amani nchini.
Tunakwenda kwenye uchaguzi wa marejeo. Sina hakika kama kuna chama hakitoshiriki, kwa sababu hakuna chama mpaka sasa hivi kilichopeleka notification official sishiriki. Kwa hiyo tusiimbe tu kwamba watu watakutia. Kwa hiyo sisi ndio wa kutengeneza mazingira mazuri ambayo yataleta amani na utulivu Zanzibar.
Mjadala huo wa siku moja ulihudhuriwa na wahariri wa vyombo vya habari, waandishi wazoefu. Umeandaliwa na shirika la kimataifa la Internews na kuongozwa na katibu mtendaji wa Tume ya Utangazaji ndugu Chande Omar Omar. Nikiripoti ni Haji Ramadhan Suweid.